Okay, sawa. Basi naomba tuanze kwenye ratiba yetu. Kuna session inaitwa kuishi sawa na mapato yako. Msiniulize kwamba nyinyi mna mapato au hamna, lakini baadaye tutakuja kugundua kwamba hata wewe unatakiwa uishi sawa na mapato yako, na tutadefine nini maana ya mapato, kwa sababu wengi yawezekana wakawa hawajui nini maana ya mapato. Wanaweza wakawa wanajua mapato kwa lugha nyingine ambayo sio lugha ya mama. Sawa. Haya basi, bila kupoteza muda tutaanza session yetu. Mapato ni nini? Mapato ni nini? Ehe. Sema tu namna unavyofikiria mapato ni nini?
Mapato ni pesa ambayo mtu anakuwa anapokea baada ya kufanya kazi.
Ehe. Anasema ni pesa ambayo mtu anakuwa anapokea baada ya kufanya nini? Kazi. Kwa maana hiyo asipofanya hawezi kupokea hiyo pesa, si ndio? Mwingine ambaye anaweza kadefine nini maana ya mapato kwa lugha nyingine. Yes. Mapato ni kitu chochote unachopata. Hata ukipewa max ni mapato. Ukipewa max A, B, C ni mapato. Kind of. Any other? Last one. Chiwaye? Chiwaye? Kule nyuma wale mabosi wale wa A level wale wamekaa huko nyuma. Ehe. Haya. Kwa namna ambavyo nimeweza kudefine mimi maana ya mapato ni hii hapa. Mapato ni pesa au mali yoyote ambayo mtu anapata kutokana na kazi, biashara, uwekezaji, hapo natakiwa uongezee, au kwa kupata kutoka kwa mtu kama donation au fadhila au ufadhili. Ukipewa na mtu pesa, maana yake huo ni ufadhili, amekufadhili. Sawa. Nadhani sasa hivi nikihide hapo mnaweza mkadefine nini maana ya mapato. Inaweza ikawa ni pesa au inaweza ikawa ni mali yoyote ile, eh? Anything valuable. Sawa? Ndio maana mheshimiwa hapa alituambia ni kitu chochote unachokipata. Okay? Anything valuable. Maana yake kitu chochote ambacho unaweza ukakichange into money. Sawa? Inaweza ikawa hiyo ni mapato yako. Inaweza ikawa dhahabu, inaweza ikawa alimasi, inaweza ikawa kitu chochote ambacho kina thamani ni mapato. Okay. Tunaendelea. Vyanzo vya mapato. Tunapata wapi pesa? Ametuambia kwamba pesa tunapata tunapokuwa tunafanya kazi. Hiyo ni ya kwanza. Ya kwanza ni mapato yatokanayo na kufanya kazi. Okay? Nyinyi hapa mna ndoto za kufanya kazi ili muweze kupata mapato yenu. Kuna wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa mapilots, wengine watakuwa malecturer, wengine watakuwa astronomist, wengine watakuwa wana ndoto nyingi ili waweze kupata kazi ya kuwaingizia kipato. Okay. Lakini nini maana ya kazi? Kazi ni wajibu ambao mtu amepewa kuutekeleza.
Kazi ni wajibu ambao mtu amepewa kuutekeleza na mwajiri wake. Manake kama unafanya kazi, ina maana kuna mtu ambaye amekuajiri. Ndio maana ya mwajiri, employer. Ha? Employer wako. Hata mimi nimeajiriwa, kwa hiyo nina mwajiri wangu, the government of the United Republic of Tanzania ni mwajiri wangu. Kwa hiyo huyo ameniajiri, kwa hiyo ananipa ujira. Ujira ni mshahara. Ananipa ujira baada ya kipindi maalum, specific time. Nitapewa mshahara baada ya kipindi maalum. Kwa kawaida ni kila mwisho wa mwezi. Wengi wenu najua wazazi wenu ni wafanya kazi na wengine wazazi wenu ni wafanya biashara. Lakini wengi wale ambao wazazi wao ni wafanya kazi wanapewa mishahara yao baada ya siku 30. Wakifanya kazi manake wanapewa mishahara baada ya siku 30 kupita. Manake wanapewa mshahara kila mwezi. Kwa hiyo ukihesabu mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, mzazi wako anaingiziwa mshahara kwenye wallet yake. Inaweza ikawa ni physical wallet au inaweza ikawa ni e-wallet, electronic wallet. Sawa. Kwa hiyo huyo mwajiri anakuwekea, lakini kwa muda maalum kulingana na mkataba mliowekeana. Ninajua kuna namna nyingine ambayo wengine wanapewa sio kwa siku 30, inaweza ikawa ni siku chache, labda wiki moja au wiki mbili kulingana na makubaliano. Okay. Kwa hiyo kazi si lazima uajiriwe na mwajiri, unaweza pia ikawa ni ajira binafsi. Nini maana ya ajira binafsi? Self-employment. Ajira binafsi ni nini? Kuna watu ambao wameestablish kazi alafu wakajiajiri wenyewe. Hiyo ndio inaitwa self-employment. Kwa hiyo wanajiajiri wenyewe, wanafanya kazi alafu wanajilipa. Let's say wewe ni daktari, halafu umejenga hospitali yako na wewe mwenyewe ndio daktari mkuu kwenye hospitali ile. Naifahamu familia moja ambayo watoto na wazazi wao wote ni madaktari na wamejiajiri kwenye hiyo hospital, wanatoa matibabu. Kwa hiyo ni self employment hiyo, hawajaajiriwa na mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa na ajira binafsi na baadaye ukawa unajilipa mshahara. Sawa. Kwa hiyo tumeelewana kuhusiana na swala la kazi. Sasa kuhusiana na swala la kazi, neno la Mungu linasemaje? Angalia Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10. Angalia hapo, fungua, fungua. Sasa hapo tunaenda practically. Wathesalonike wa pili, yes, sorry. Kuna omission hapo. Wathesalonike wa pili. Asante sana. Genius. Okay. Inasemaje hiyo? Nani atusomee hapo? Yes.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Good. Wathesalonike, Mtume Paulo akiwaandikia Wathesalonike aliwaambia kwamba asiyefanya kazi basi na asile, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mfano, alitoa mfano Kwa hao wa Thesalonike. Kwa hiyo ni amri ya Mungu kwamba tufanye kazi ili tuweze kupata riziki zetu na tule. Hebu assume kama kuna mtu nyumbani kwenu au ndugu yako au mtaani kwenu ambaye anakula lakini hafanyi kazi. Hayo mapato atakuwa anayapata wapi? Atakuwa anapata wapi hayo mapato? Maana yake atakuwa na snatch kwa wale ambao wanafanya kazi, na hiyo Mungu amekataa. Sawa. Jambo la pili, vyanzo vingine vya mapato ni mapato yatokanayo na biashara au uwekezaji. Kuna biashara za aina mbalimbali, mnazifahamu nyingi tu. Kuna biashara za maduka na kuna biashara za mahoteli na nyingine nyingi tu ambazo mnazifahamu. Hata biashara ya genge nayo ni biashara, sio? Ndiyo, biashara ya genge, biashara ya kuuza pipi, ya kuuza pipi kifua na aina nyingine za pipi. Na huyo anayesinzia, okay, pole sana. Okay. Kwa hiyo hivi navyo ni vyanzo vya mapato ambavyo vinatuingizia pesa au mali. Na pia kuna uwekezaji wa mitaji. Mtu anakuwa na pesa nyingi alafu anatafuta sehemu ambayo anaweza akawekeza hiyo pesa. Pesa inafanya kazi, inatoa faida, alafu hilo gawiwo anapewa. Wanaweza wakawa wameungana watu wengi, wamekusanya mitaji yao wakawekeza hapo. Wanafanya biashara aina fulani, halafu inapopatikana faida wanagawana. Hiyo ni uwekezaji wa mitaji. Kwa hiyo nacho ni chanzo kingine cha mapato. Chanzo kingine cha mapato ni misaada. Vyanzo vingine vya mapato ni misaada. Okay? Misaada ni pesa au mali inayotolewa na mtu au shirika, kampuni, serikali au mtu kwa mtu mwenye uhitaji ili itumike kwa lengo maalum. Sawa? Nimetoa mfano wa huyu mtoto anapewa pesa na mzazi wake. Anapewa donation, anapewa msaada. Sawa? Ili itumike kwa malengo gani? Malengo gani? Specific objectives. Okay? Kwa hiyo mtu yeyote anayekupa pesa lazima ana lengo maalum. Awe mzazi wako, awe ni mjomba, sawa, au ndugu mwingine anayekupa pesa, manake ana malengo maalum. Anakukabidhi pesa, anakuambia nenda kanyoe nywele, au nenda kanunue kalamu, nenda kanunue pensel, au hii ni pocket money. Sawa, ukipewa pocket money unaitumia kama pocket money, usiitumie kwa malengo mengine. Maanake pocket money unatumia kwa ajili ya malengo maalum ya kishule kama mwanafunzi. Sawa, hiyo ni chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya mapato, nyinyi kama wanafunzi, najua wengi wenu ni wanafunzi wote, vyanzo vyenu vya mapato viko kwenye kategori hii ya mapato. Okay. Nani anaweza akatuambia chanzo kingine ambacho ni zaidi ya hiki anachopata zaidi ya misaada? Kuna mtu yeyote ambaye anapata pesa kwa kutumia chanzo kingine kama nyinyi kama wanafunzi, mbali na hii misaada kutoka kwa wazazi na ndugu? Kuna mtu anafanya biashara hapa? Kuna mtu anafanya biashara? Hakuna.
Kuna mtu anafanya biashara huko nyuma eh? Hakuna eh? Kuna mtu anafanya kazi mahali na anapewa mshahara? Hapana. Kwa hiyo nani ambaye huwa anapewa pesa na mzazi wake? Jamani, wengine mnawakana wazazi wenu mchana kweupe. Unatakiwa una moyo wa shukurani bwana, maanake hata ukiwa unapewa hutaki kunyosha mkono. Haya bwana. Kwa hiyo wote mnapewa misaada na wazazi wenu. Sasa twende tuangalie matumizi. Unajua palipo na mapato pana nini? Pana matumizi. Pesa haiwezi kawa inaingia tu halafu haitumiki. Hata ndoo ya maji hiyo, ukiwa unaingiza tu maji halafu yatoi kwenda kuyatumia, maana yake hiyo ndoo itajaa halafu itamwagika. Ya maji yatamwagika. Sasa hebu wazia una ndoo iliyotoboka, sawa, na unapaswa kuijaza maji. Ungefanya hivyo jinsi gani? Ungefanya hivyo kwa ndoo hiyo itajaa wakati gani? Wengine wanasema unaiziba. Okay? Assume kwamba huna means yoyote ya kuziba. Yes.
Kwa mfano unatumia kwa ajili ya kuoga, unachukua kwanza ndoo unapeleka kwenye floor. Baada ya hapo unachukua ndoo nyingine ambayo haijatoboka kama unayo au kikombe, unaanza kuchukua maji unapeleka.
Lakini wewe umepewa assignment ya kuijaza ndoo ambayo imetoboka. Hiyo ni assignment, sio kubadilisha ndoo. Hiyo ni option mojawapo ambayo ni nzuri. Hapa tunasema kwamba unaweza ukafaulu tu ikiwa ungehakikisha kwamba kiwango cha maji kinachomwagika au kinachotoka ni sawa na kiwango cha maji unachoingiza kwenye ile ndoo. Kwa hiyo yale maji yangekuwa constant hapo. Wangapi hapa mnapenda kuwa mainjinia baadaye? Mainjinia jamani, ni wachache. Okay, engineers. Mtaifanyia assignment hiyo mkifika huko. Sawa. Ukitaka maji yawe constant kwenye ndoo ambayo inamwagika, unatakiwa uhakikishe kwamba maji yanayomwagika ni sawa na maji unayoweka hapo. Nani anakumbuka law of flotation? Wale ambao wamesoma physics huko duniani huko. The law of flotation jamani. Form 2. Yes, the law of flotation inasemaje? Haya bwana, nendeni mkasome hiyo lakini sisi tunaongelea mapato hapa, tuongelee mambo ya engineering. Nendeni mkafanye hiyo assignment mtapata. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio maana ya kuishi kulingana na mapato yako, kwa sababu mapato yako yanaweza kulinganishwa na maji unayoweka kwenye ndoo, nayo matumizi yako ni kama maji yanayomwagika kupitia lile tundu lililoko kwenye ndoo. Tatizo tu ni kuhakikisha kwamba matumizi yako yanalingana na mapato yako. Sawa. Kuna watoto ambao wao wanapewa milioni 1 kama pocket money. Sawa? Na kuna watoto ambao wanapewa shilingi 20,000 kama pocket money ya term nzima. Sawa? Ya term nzima. Mbona unashangaa? Sasa kwenye mazingira kama hayo, kuna mmoja amepewa milioni 1 na kuna mwingine amepewa 20,000 term nzima. Hamtalingana. Kwa hiyo inatakiwa wewe kiasi ambacho unachotumia ni kiduchu kulingana na uduchu wa hiyo amount Uliopewa. Sawa. Huyu aliyepewa milioni 1 atatumia kadri kulingana na hiyo milioni 1 aliyopewa. Hiyo ndio maana yake. Sasa neno la Mungu linasema nini kuhusu uhusiano wa Mkristo na mapato? Sisi kama Wakristo, mapato yetu tunatakiwa kuyahusianisha vipi na maisha yetu ya kawaida ya kila siku? Ni kwamba neno la Mungu limeweka kanuni mbalimbali ambazo tukizifuata zitatuwezesha sisi kuhusiana, kutumia mapato yetu kulingana na neno la Mungu. Kanuni ya kwanza inasema, neno la Mungu linasema tosheka na vitu ulivyo navyo. Nimetolea mfano wa mtu anayepewa 20,000 kwa term nzima na mwingine anapewa milioni 1. Hiyo ya milioni 1 yawezekana ikawa ni extreme example, lakini kuna watu ambao wanapewa hela nyingi. Unajua hela nyingi, eh? Hela nyingi kwa ajili ya matumizi yao, na wapo ambao wanapewa hela kidogo. Sawa. Kwa hiyo tosheka na vitu ulivyo navyo. Hebu tufungue hiyo Timotheo ya kwanza. Fungua Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 6. Inasema hivi: walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa, nini maana ya utauwa? Nini maana ya utauwa? Ile hali ya uchaji, ile hali ya uchaji, unyenyekevu kwa Mungu ndio utauwa. Kwa hiyo nasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Sawa. Tuangalie Timotheo 6 mstari wa 8. Timotheo 6 mstari wa 8 inasema hivi: ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Kuna watu wengi hawana pesa nyingi, lakini wana furaha sana. Ni kwa sababu wanatosheka na vitu walivyo navyo. Lakini kuna wengine hata kama utampa milioni 1 ya pocket money kwa term moja, bado hataridhika, atataka apewe milioni 2. Na ukimpa milioni 2 atataka umpe milioni 3 na kadhalika. Okay? Vitu vinavyoleta furaha kwa mwanadamu si vitu vya mwili tu, bali vya rohoni. Vitu vinavyoleta furaha kwa mwanadamu sio vile vitu ambavyo material things, okay? Bali ni vitu vya rohoni. Kwa mfano, upendo kwa familia zao na marafiki. Hivi ni vitu ambavyo vinaleta furaha. Kwa hiyo si lazima iwe ni pesa, si lazima iwe magari yaliyoko nyumbani, si lazima iwe ni nguo nzuri anazovaa, bali ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo naomba kabla hatujaendelea tusimame. Simama tafadhali, tusimame, tusimame. Weka mikono yako juu. Straight, straight, please. Straight, straight, straight. Haya. Naomba urotate 360 degrees. Rotate 360 degrees. Stop. Nani?
Non stop. 360 degree. Jamani, huko nyuma mnaniangusha kweli kweli. Na waona vizuri sana nye. 360 degrees. Haya, 180 degrees. 180 degrees. 108 sio Haya bwana, I'm just, wengine hawajasoma geometry au umesahau. Haya, thank you so much. Sit down please. Asanteni sana. Kwa nini nimewaambia hivyo? Nimewaomba msimame kwa sababu mbele yangu nina watu kama 10 wanabadilishana staili mbalimbali za kusinzia. Na bahati mbaya sio kusinzia tu, wanaacha na midomo wazi. Na wakati ni hao hao waliokuwa wameniahidi kwamba hawatasinzia. Poleni sana. Najua sasa wameshaamka, tutaenda sawa kwenye somo. Haya, tuendelee. Soma pia Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13 mstari wa, umeshafika? Oh, wow. Okay.
Waebrania 13 mstari wa 5 nao unasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Wow, thank you so much. Nasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Unajua hii inasisitiza mtu kuridhika na kitu ulicho nacho. Usiwe na tamaa ya kuangalia mwingine anafananaje na wewe ufanane na huyo mtu. Sawa? Hiyo tabia ya kujifananisha na mtu mwingine imewapeleka watu pabaya. Kwa sababu nalazimisha uwe kama fulani, lakini Mungu amekuleta jinsi ulivyo. Sawa? Sasa huwezi ukawa kama fulani, huwezi ukafanya hivyo mpaka Mungu amekupa kibali hicho. Mmemaliza kuandika hiyo mistari? Andikeni hiyo mistari. Ninachojua ni kwamba wazazi wenu wataenda kufanya assessment ya kila ambacho umefundishwa huko. Na mimi nafanyaga hivyo hivyo. Happiness yuko hapa, atakwenda baadaye niambie alijifunza nini. Okay. Kwa hiyo msipende fedha. Hii haimaanishi kwamba sisi hatutakiwi kuwa na pesa. We need money kwa sababu tunatakiwa kulipa school fees. Tunahitaji pesa kwa sababu tunahitaji kununua nguo, kununua chakula, Kuweka mafuta kwenye magari, kuweka mafuta kwenye magari wakati tunaenda kula Christmas kwa mabibi huko na mababu. Sawa? Kwa hiyo pesa sio kwamba haturuhusiwi kuwa nayo. Pesa ndio jawabu ya maneno yote. Tusome pia Wafilipi 4 mstari wa 11. Wafilipi 4 mstari wa 11. Mtume Paulo anasema nini kwenye hiyo Wafilipi 4 mstari wa 11? Yes. Hapa. Soma.
Wafilipi 4 mstari wa 11 nao nasema,
Simama.
basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
Wafilipi 4:11. Au umeangalia vibaya? Jaribu hapa.
Wafilipi 4 mstari wa 11 na anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, Maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilivyo nayo.
Amina, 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 amina. Hayo ni maneno aliongea nani? Nani aliongea hayo maneno? Nani aliongea hayo maneno? Kila mtu anasema Paulo, na mimi naitwa Paulo jamani. Okay? Mtume Paulo akiongea maneno hayo kwa Wafilipi, aliwaambia kwamba amejifunza kuwa radhi na hali yoyote aliyonayo. Mtume Paulo alipitia mateso mengi sana. Alikataliwa. Alikuwa anawindwa kama anavyowindwa mnyama mkali. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta ili wamuue. Kuna wakati alikuwa anatupwa gerezani, halafu anatoka. Kuna wakati mwingine alilala na njaa. Kuna wakati mwingine alipata mahitaji yake. Kwa hiyo anasema katika hali yoyote amejifunza kuwa radhi na hali aliyonayo. Hayo mambo akiwa anawaambia Wafilipi. Je, sisi tuko tayari kuwa radhi na vitu tulivyo navyo? Tuko radhi kuridhika na vitu tulivyo navyo? Junior, eti tuko radhi kufanya hivyo? Kila siku unataka ule chips mayai nyumbani. Sasa siku hiyo mama hajapika chips mayai. Sawa, unafanyaje? Au unaanza kulaani? Mtume Paulo alisema anajifunza kuwa radhi na hali yoyote alionayo. Haya, epuka madeni yasiyokuwa ya lazima. Kuna mtu anajua maana ya madeni hapa? Huwa mnakopeshana na nyie? Eti huwa mnakopeshana?
Sana.
Hamkopeshani, mmeridhika, mna kila kitu eh? Hamna kila kitu. Wangapi walishawahi kukopesha wenzao? Kuwapa, sio ku. Kuna watu wangapi walishawahi kukopesha wenzao? Okay? Yaani wewe ndio ulimpa mwingine, sio? Na wangapi walisha kukopesha ni kumpa mtu pesa na kukopa ni kuomba ili wewe upewe. Sasa wangapi walishawahi kukopa? Ehe. Ulirudisha hiyo pesa? Ulipokopa ulirudisha? Okay, kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo kuna mkopaji na mkopeshwaji, mkopeshaji na mkopaji. Sawa. Sasa hapa tunaambiwa kama hakuna ulazima wa kukopa usifanye hivyo. Usikope tu kwa sababu umeona mwenzako anacho na anaweza akakupa, na kwa sababu mnaaminiana alafu namkopesha. Nasikia hata huko shuleni huwa mnakopeshana. Shuleni.
Lau sabuni.
Ehe. Anakukopesha,
Ubwabwa.
labda umepoteza hela yako, unaenda kwa mtu anakukopesha. Chakula mnakopa kidogo.
Ndio, ubwabwa na kwa sabuni.
Chakula.
Wengine wanafanya unakupa ubwabwa, wengine wanakupa sabuni.
Unakopa ubwabwa na sabuni. Okay? Je, unalipa vipi hilo deni la ubwabwa na sabuni?
Kama mwingine unampa ubwabwa,
How do you repay that credit?
Yaani yeye kasema anampa ubwabwa, yeye anampa sabuni.
anamlipa sabuni.
Oh, hiyo ni mnafanya barter system, ni kama mnabadilishana. Wewe unampa ubwabwa, yeye anakupa sabuni. Na siku hiyo hautakula wewe. Kwa hiyo mimi nachojua ni kwamba wanafunzi huko mashuleni wanakopa na kukopeshwa.
Pokea.
Sasa Neno la Mungu linasema tusiwe na madeni yasiyokuwa ya lazima. Hebu angalia Methali 22 mstari wa 7. Methali 22 mstari wa 7. Naam.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Mmesikia hiyo? Tajiri humtawala nani? Manake wewe unapokopa, manake umekopa kwa tajiri, sio? Na huyo tajiri manake anafanya nini? Anakutawala. Si ndio? Anakutawala. Mbona mnaguna? Hiyo ndio Biblia inasema hivyo. Ndio maana tunaambiwa angalau afadhali tukopeshe kuliko kukopa, kwamba tutakopesha badala ya kukopa. Maanake kama utakopesha unatakiwa uwork hard ili upate mapato mengi, ili akija muhitaji wewe umpe, lakini sio wewe kwenda kukopa. Kukopa sio vibaya, lakini Biblia imeonya kwamba anayekopesha, anayekopa, amekuwa mtumwa kwa nani? Kwa akopeshaye. Na akopeshaye wanamuita ni nani? Tajiri. Tajiri. Okay. Mtu tajiri ndiye huwatawala maskini, na mkopaji ni mtumishi wa mtu anayekopesha. Mtawala ni mtu tajiri. Hauwezi ukakuta mtu ambaye ni mtawala halafu ni maskini. Mara nyingi mtawala ni tajiri. Okay? Haya, hebu tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili imeshapatikana hapa. Haya.
Nao nasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Asante sana, asante sana. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili. Hebu nani anaweza kainarrate vizuri hii story? Nani anaweza kanarrate hii story? Yes. Shikilia.
Kabla ya mume wa huyo mwanamke,
Kwanza hapo kuna characters. Characters hapa ni kina nani? The main characters of this verse. Who are these? Elisha, mwanamke na wana wawili. Wana wawili kwa wapi hapa? Na mtumishi aliyemuia. Okay? Manake aliyemuia ni nini? Anayemdai. Sawa. Aliyekuwa amekopesha sasa amekuja kuchukua hela yake. Hebu tuambie sasa. Can you narrate it?
kabla ya mume wa huyo mwanamke kufariki, kabla ya mume wa huyo mwanamke kufariki, aliikopa, na alivyokopa ikapita muda akafariki.
Sauti weka vizuri hivi. Yeah.
Huyo aliyekopesha akaja kuomba hela yake.
Yes. Okay. Sasa anasema nini huyo mama hapo?
Alikuwa anamwambia Elisha ya kuwa mume wake amefariki,
Okay.
Sawa. Alafu huyo anayemuia, yani anayedai, anataka nini? Anataka wana wawili awachukue kama mbadala, kama ku exchange. Sawa? Mmeielewa hiyo? Umeshindwa kulipa deni, anakuja huyo anayekudai, anakuja nyumbani kwako, anawachukua watoto wawili, anaondoka nao. Anapowachukua hao watoto anawapeleka wapi? Anawa enslave, manake anaenda kuwafanya kuwa watumwa. Sawa? Ndio maana anasema kwamba akopaye ni mtumwa wa tajiri. Aya, Mathayo 18:24 hadi 25. Mathayo 18:24 25. You. Aya, try. Ngoja twende na nyuma bwana. Itaonekana tunawapendelea hapa. Mathayo
14:25.
ya 24 25. Weka microphone vizuri.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake.
Hiyo ni Mathayo 18, pole. Sorry.
25.
Mathayo 18 24 25.
24.
Yes.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake, na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Okay. Asante sana. Asante sana. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto. Simeona hatari ya madeni eh? Yaani auzwe yeye, mkewe pamoja na watoto. Manake wanauzwa, wanaenda kufanyiwa nini? Kuwa watumwa. Na unajua maana ya watumwa, slaves eh? Wanafanya kazi yao ni nini? Kama wana wa Israeli walivyokuwa wanafanyiwa kule Misri, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu bila kujali wengine wanaugua, lakini wanafanyishwa kazi ngumu tu. Wengi, hata ukifa they don't care, watakutupa hapa, unaendelea. Kwa hiyo hii mifano inatuambia kwamba madeni ni mabaya. Kwa sababu gani? Hebu assume umekopa kwa mwanafunzi mwenzako shilingi 10,000, alafu mzazi wako hajakuletea term nzima hiyo 10,000, sawa? Huyo mwanafunzi anakufanya wewe ni mtumwa, sawa? Kwa hiyo tusikope pale ambapo hakuna ulazima, sawa? Tuwe na nidhamu ya mapato tunayoyapata. Haya basi, tunaambiwa tuwe na mpango wa mapato na matumizi. Kuwe na mpango wa mapato na matumizi. Manake uwe na plani ambayo iko well defined ya namna ambavyo utatumia mapato yako. Otherwise haitakuwa jambo jema kutumia pesa kila inapokuja wewe unatumia tu kwa kitu ambacho wala hukupanga kununua. Unaletewa shilingi 50,000 ya pocket money, halafu huku umepanga kununua kitu, unaenda kununua shilingi 30,000 nzima, kitu fulani ambacho ni luxurious, eh? Unnecessary thing. Okay? Kwa hiyo kama hukupanga kununua hiyo kitu, don't buy it. Okay. Uwe na nidhamu ya matumizi. Ili uweze kutumia pesa zako vizuri, unahitaji kujua ni pesa ngapi unazopata na jinsi unavyoweza kuzitumia. Hii ina apply Kwa nyinyi kama wanafunzi, lakini baada ya muda mfupi wengine wataajiriwa, watakuwa na kazi zao. Hii ina apply hata kwa sisi ambao tumeajiriwa, kwamba pesa inapokuja na hauna matumizi yoyote, don't use it. Okay? Weka mipango yako ya matumizi vizuri. Methali 21 mstari wa 5. Leo atusomee huyu anayesinzia hapa. Wewe hausinzii. Natafuta anayesinzia ili atusomee. Ah, huyu asinzii bwana huyu. Okay. Yes.
Nao unasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Asante sana. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri na mawazo ya mwenye pupa huelekea uhitaji. Maanake uhitaji nini? Mtu mwenye uhitaji mkubwa si ni maskini, si ndio? Sasa hebu niambie, mtu mwenye pupa ni mtu gani? Ukiambia wewe una pupa wewe, maana yake inamaanisha nini? Mtu mwenye pupa ni mtu gani? Ehe. Mtu mwenye pupa jamani, hivi hamjafundishwa zile methali za Kiswahili zile na misemo ya Kiswahili ambalo ina neno pupa? Au nyinyi wote ni mnatoka academy tu? Nengi, mtu mwenye pupa ni mtu gani? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mtu mwenye pupa ni mtu ambaye ana haraka ya kufanya vitu.
Good. Tunaomba tumchapie makofi. Ngoja, subiri, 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 subiri. Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Tunachapa 352. 352. 353, 52. Haya, tunapasha, tunapasha, pasha, pasha, pasha. Baadaye tunachoma ngapi? 1 2 3, 1 2 3 4 5, 1 2. Okay. Pasha, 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 pasha. Choma. Ah, mmeniangusha bwana. Eh? Yaani ikifika ile ya mwisho ile pap, haya. 1 twende, pasha, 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 tutoe na usingizi. Pasha, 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 choma. Ah. Haya. Okay, asante sana. So mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri, na wale wenye haraka haraka ya kufanya mambo ndio pupa. Okay? Wanafanya vitu bila kuplani vizuri. Sawa? Hao ndio wanaitwa wenye pupa. Nani mwenye pupa hapa? Nyosha mkono. Mwenye pupa. Ah, kumbe wameielewa. Haya, hakuna mwenye pupa humu ndani. Okay, watu wengine wanatumia bahasha kadhaa wanapopanga jinsi watakavyotumia pesa zao. Anasema hii nitakuwa nanunua kalamu, hii ni ya juisi, hii ni ya nini? Biskuti, hii ni ya daftari na kadhalika. Okay? Kwa hiyo unaweza ukaweka vitu kama hivyo. Lakini kama uko very smart, you don't need to put those bahashas kwa sababu zitakuwa ni nyingi sana. Unaandika tu kwenye nani, pipi ni 500, kalamu 1000 na kadhalika. Alafu toto unaweka pale. Kwa wale wanaosoma bookkeeping hawana shida. Wangapi wanasoma bookkeeping hapa?
Bookkeeping. Bookkeeping, yes. Nyinyi hamjafikia hiyo. Walio sekondari wanajua maana ya bookkeeping. Okay, wanaosoma bookkeeping hivi vitu kwao ni very very simple. Hawahitaji kuweka mabahasha bahasha hivi. Unaweka pesa zote sehemu moja, kinachotakiwa tu ni kuweka mahesabu yako, kila item na matumizi yake. Okay. Kwa hiyo ukitumia mbinu hii uhakikishe kwamba unatanguliza yale mahitaji ya lazima tu. Tanguliza yale mahitaji ya lazima. Najua kuna vitu ambavyo ni lazima ununue. Vitu gani hivyo? Vitu ambavyo ni lazima ununue ukiwa shuleni. Vitu ambavyo ni lazima ununue. Na kuna vitu ambavyo sio lazima. Vitu ambavyo ni lazima ununue ni daftari, kwa sababu mwalimu akiingia na limeisha hilo daftari hawezi kuelewa. Begi, kalamu, penseli na vitu vingine kibao. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima ndio unaviweka, unavipa kipaumbele kulingana na ulazima wake. Vitu ambavyo ni luxury ni kama vipi shuleni? Vitu ambavyo ni luxury ni kama pipi. Kwanza tushauriwe hata kula pipi wengine. Yes. Soda nayo ni luxury kwa sababu hata usipokunywa hauwezi kudhurika. Na joti. Kuna chama. Yes, Wendo. Kitu gani kingine? Biskuti, vitumbua. Okay. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya lazima na vitu ambavyo sio vya lazima. Kwa hiyo unatakiwa ujipangie kwamba hivi ni vya lazima na hivi sio vya lazima. Kuna vingine ambavyo ni wewe tu naamua kwamba mimi sinywi juice kwa sababu si lazima. Najua ni tamu sana lakini si lazima. Unaweka kipaumbele kwenye kitu ambacho ni cha lazima. Unaambiwa uweke akiba kabla ya kununua vitu ili baadaye uje upange matumizi yako vizuri. Weka akiba. Weka akiba. Wale unaosoma bookkeeping, akiba ni nini? What is the akiba? Savings, okay? Savings, yeah? Okay, akiba ni nini? Okay, tumeamka sasa. Akiba ni nini?
Akiba ni pesa au mali ambayo unaitunza. Akiba ni pesa au mali ambayo unaitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Good, good. Tumpigie 331. Haya, tuanze kupasha pasha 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 331. Pasha pasha choma. 331 jamani. Haya, tuanze. Pasha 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 papa choma. Good. Haya. Kwa hiyo akiba ni kitu chochote ambacho unakitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini ukiwa unapewa pesa halafu hapo hapo inakuwa inapitiliza kwenye matumizi, hapo hakuna akiba. Ni sawa na ile ndoo ambayo imetoboka, ambayo unakuwa una fill maji, lakini maji hayakai kwenye ndoo, yanakuwa yanapitiliza huko. Sawa? Lakini ndoo ambayo imefungwa ili isivuje, maji yatajaa halafu yatatulia, yatasubiri kupata maelekezo kwamba yaelekezwe wapi. Kama ni kwenda kumwagilia bustani, yanapelekwa kumwagiliwa bustani. Hiyo ni akiba. Na Waswahili wana msemo kuhusiana na akiba. Wanasema nini vile?
Akiba haiozi.
Sasa hiyo ni kama wimbo, kumbe wote mnaijua basi.
Akiba haiozi. Ni kweli haiozi? Haiozi. Wamenihakikishia kwamba ni kweli haiozi. Kwa hiyo akiba haiozi. Wangapi wanaweka akiba? Ehe, ngoja nikajifunze wale ambao wanaweka akiba. Wewe unawekaje akiba yako? Akiba yako unahifadhi vipi? How do you keep your savings?
Well, after we are done reading books, my parents give me an amount of money, then we keep them in the bank.
Oh, you keep in the bank. Okay, good. Ehe. Mwingine? How do you keep your savings? Do you have kibubu? Do you know kibubu? Okay. Let us learn from you.
Naweka kwenye box la simu ambayo ni kama kibubu.
Anaweka kwenye boksi la simu ambalo linafanana kama kibubu. Mnajua kibubu, Harriet? Do you know kibubu? Do you have one? Okay. Kwa hiyo weka akiba kabla ya kununua vitu, na watu tayari wana sehemu ambayo huwa wanakipu. Lakini unajua wazazi wetu zamani walikuwa wanachukua vitu ambavyo ni valuable, wanaenda kuchimbia shambani kwa sababu hakukuwa na vibubu. Wanachimba chini na jembe, alafu anafukia humo hela yake. Wanadigi, yes, ndio kuchimba ni kudigi. Wana hide hiyo hela hapo, baadaye akija wakitaka kutumia wanaenda wanafukua, wanatoa ule udongo, alafu wanachukua hizo pesa. Kwa sababu hizo pesa zilikuwa sio zile paper based, zilikuwa ni zile coin. Sawa? Wanaweka chini, wanaficha huko. Lakini siku hizi watu wanadigi kwenye benki, alafu wanaingiza electronic money. Sawa? Okay, sasa let's kufanya hivyo maana yake kuweka akiba kuna kuepusha watu wengi na madeni na matatizo yanayotokana na madeni hayo, kama vile kiwango kikubwa cha faida ambacho mkopaji analipa anaponunua bidhaa kwa mkopo. Kwa hiyo unaepushwa na madeni unapokuwa una keep your own savings, kwa sababu ukienda kukopa unatozwa riba kubwa ambayo utakuja kulipa 3 times au 4 times, ambayo inakuongezea mzigo katika financial control yako. Hebu angalia Methali 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Hii inasema hivi, Methali 6 mstari wa 6 hadi 9. Okay.
Na unasema,
I'll come to you.
ewe mvivu mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Lakini hujiweka akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako?
Good. Asante sana. Hapa tunaambiwa jamaa fulani huyu anayeitwa nani? Chungu. Chungu ni nani? Chungu ni nani? Chungu. Chungu ni kitu gani? Yes.
Mdudu.
Mdudu. A very tiny insect. Okay? Ndio anaitwa chungu. Mnawafahamu wale wadudu ambao huwa wanakusanya kusanya rubbish fulani alafu wanaanza kuzipeleka kwenye shimo, wanazisomba wanaweka kwenye shimo kwa ajili ya hivyo ni vyakula kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hao wanaitwa ni chungu.
Nadhani sasa mnawajua eh? Okay. Unataka kusema?
Chungu ukichukulia maana ya watu ni watu wanaokutumia wewe kama source of their income. Wanaweza wakakupeleka kama rafiki, unaweza ukawapa, unawakopesha, lakini in the end somehow hawakurudishi hela yako. Kwa chungu ni wavivu na wana.
Okay. Lakini kwa mifano hii, kwa context hii ni kwamba hawa ni wadudu wadogo ambao wanasema kwamba ewe mvivu, mwendee chungu, maana yake uende ukajifunze namna huyo small insect anavyofanya. Kwa hiyo anasema zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa sababu chungu yeye ana hekima, hujikusanyia akiba yake ili baadaye aanze kutumia akiwa wakati wa shida. Okay. Mstari wa 7 unasema kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Yaani wale chungu wanajituma wenyewe, hawahitaji kusukumwa na mtu ili kufanya hivyo vitu wanavyovifanya. Lakini hujiwekea akiba chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kwa hiyo huyo ndio chungu. Anasema ana akili nyingi. Hebu tuangalie hii hapa. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Maana yake wewe unachukua chakula chako na kukitumia. You don't keep it for later use. Okay? Methali 30 mstari wa 24, 25. Inasemeka Methali umeipata? Umeipata Methali? Okay. Haya, twende. Weka hivi.
Methali sura ya 30 mstari wa 24 hadi 25.
Ndio.
Nao nasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiweka chakula wakati wa hari.
Asante sana. Asante sana. Okay, na wewe unaweza ukasoma tu. Unaweza ukarudia. Soma tena.
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Good. Kwa hiyo yeyote anayejiwekea chakula, maana yake any kind of saving, anayeweka hiyo, anafananishwa na nani? Na huyu mdudu anayesemekana ana akili nyingi. Just imagine a very tiny insect anaitwa chungu, wanasema ana akili nyingi, na yeye ana think kwamba kuna wakati tutakuwa hatuna chakula, kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukakusanya chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye. Tumemaliza kuiandika hiyo? Haya, tuna move. Kwa hiyo usitamani kuwa na vitu nje ya uwezo wako. Kwa hiyo kwa somo hili linasema kwamba usitamani, linatufundisha kwamba usitamani kuwa na vitu nje ya uwezo wako, kwa sababu wengi wanashawishiwa kupata vitu ambavyo jirani zao wanajivunia kuwa navyo. Huo unaweza kuwa mtego. Ukitamani vitu nje ya uwezo wako, maana yake kuna watu ambao wako tayari kukupa hivyo vitu unavyovitamani, lakini ujue kwamba huo ni nini? Ni mtego. Mtego kwa lugha yetu ya mama wanasema ni nini? Ile lugha nyingine ile. A trap. Okay? Usitamani Kuwa na vitu ambavyo wengine wanavyo, kwa sababu hiyo ni nini? Ni mtego. Sawa? Hebu imagine kwa wale ambao wanaangaliaga simu za wazazi wao. Najua nyinyi hamnaga simu. Hamnaga simu nyinyi. Sawa, nyinyi hamnaga simu, si wanafunzi bwana? Sawa. Kuna kitu kinaitwa Pro nini sijui, mimi sikijui. Kuna simu moja inaitwa Pro nini sijui. Ni iPhone kumbe? iPhone Pro nini sijui. iPhone wanasema wenyewe iPhone Pro Max sijui nini nini. Okay, 13, 14, 15, 16 na sasa hivi tunaelekea kwenye 17, 18 na kuendelea. Kwa hiyo ni iPhone Pro. Sasa hiyo ndiyo homa ya watoto wengi. Nyinyi si tumesema ni wanafunzi, wale watoto wanaosoma vyuo vikuu kama chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, wale ndio wana hizo mavitu, lakini nyinyi si hamnaga hivyo. Sawa, eh? Sasa imagine unatamani kuwa na hiyo mnayoita Pro nini hiyo at this age, sawa? Unajua inauzwa bei gani? Is a hell of money. A hell of money. Okay? Sasa unatamani uwe na hiyo Pro nini hiyo. Sasa hiyo pesa utaipata wapi? Maana yake inabidi uitafute hiyo pesa nje ya utaratibu wa kawaida wa umri wako ili uweze kununua hiyo Pro nini. Sasa wanasema huo unaweza ukawa ni mtego, sawa? Kuna watu ambao wako tayari kukupa hiyo Pro Max, lakini wako tayari pia kukupoteza ukaipotea njia. Sawa? Sasa sisi kama watoto wa Kikristo tumeambiwa tuwe na akili, tuwe werevu, sawa? So we have to live within our means. We have to live within our means. Natakiwa kuishi kulingana na uwezo wetu. Methali 28 mstari wa 22. Methali 28 mstari wa 22 hapo nyuma. Najua kila mtu ana Bible hapa. Ngoja nije hapa hapa. Hello? Nini? Betri ya? Hizi. Nimesikia kama pu. Nimefanya mara nyingi. Sio kuna cable ambazo ziko uchi hapa. Hello? Hello. Okay. Nilikuwa nimefika hapa. Okay. Huku nyuma sasa. Methali 28 mstari wa 22. Yes.
Mwenye husuda afanye haraka kwa tajiri, wala hafikiri uhitaji utakaomjilia.
Okay. Mwenye husda afanya haraka kuwa tajiri. Maana yake lile neno pupa ndio linakuja hapo. Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri. Maana yake mwenye husuda huwa anafanya haraka ili awe tajiri. Sawa? Wala haufikiri uhitaji utakao mjilia. Maana yake wala haangalii madhara yake ya baadaye. Maana yake mwenye haraka, mwenye husuda hufikiri kuwa tajiri bila kuangalia madhara yake yanayoweza kumpata hapo baadaye. Sasa Si tumesema sisi sio hatuna pupa. Sisi hatuwezi tukawa na haraka ya kuwa matajiri, si ndio? Haya, namalizia. So mtu mwenye jicho la wivu au mtu mwenye jicho la tamaa, manake ukiwa na jicho la wivu la tamaa hukimbilia vitu vyenye thamani, lakini hajui kwamba atakuwa na uhitaji. Okay. So kwa kumalizia, Wakorinto wa pili, Korinto wa pili. Wewe umeipata kabla sijafungua. Wa pili 9:8.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 nao nasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amina, amina, amina. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza kutujaza riziki, neema kwa wingi, na riziki za kila namna siku zote, ili tupate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa zingatia kwamba Mungu wetu anatupenda, hawezi akatupungukia, bali anatuwazia mema na hata anataka tuzidi sana katika kutenda kila tendo jema. Haya, basi tusimame. Mtu mmoja hapa aje atuanzishie wimbo wa pambio mzuri ambao tutaimba kwa kushangilia. Haya, yani nitegemea angekuwa tayari ameshafika hapa mbele. Pita mbele kwa kujitolea. Mmoja anaweza kutuimbishia wimbo pambio moja zuri tukachangamka wote. Hata kule nyuma hamna. Nani aje atuanzishie pambio? Asante sana, mshangilieni. Mshangilie Mungu kwa ajili yake. Simamia pale kwa sababu wamesimama, kwa sababu wamesimama hawa hawatakuona. Ukisimamia hapo itaenda vizuri sana. Njoo hapa hapa. Hapa si unaona wanakuona wote. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba amependeza. Tutaenda kumsifu Mungu. Amina.
Amina.
Hakuna Mungu kama wewe.
Piga makofi.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna.
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Hatakuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea pote pote,
nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka
kote kote, nimetafuta pote pote, hakuna na hata kuwepo.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba.
Kule nyuma tupige makofi, kule nyuma, kule nyuma.
Yesu ndiye mwamba. Imba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na vijana wote watasimama, msingi wao upo kwenye mwamba. Imba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Imba. Mwamba, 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 mwamba,
mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Waokoa Bwana wa mabwana.